Mwenyezi Mungu alimjua vyema mwanamke, ndo maana akatupa amri ya kumpenda na kumheshimu na kumtunza. Lakini ulimi wake ni ulimi ambao unatoa baraka na ulimi ambao unaweza ukalaani, na kuna maandiko anasema kuwa mwanamke akitoa chozi basi ni laana kwa nchi na ardhi. Yani usifanye lolote ambalo liko kinyume na kumliza au kumnyanyasa mwanamke. Hayo ndo maandishi yanavyosema, lakini kwa mujibu wa madaktari au sayansi wanasema kuwa duniani ulimi wenye hatari zaidi ni ulimi wa mnyama tiger. Je, na unafuatiwa na ulimi wa mwanamama au mwanamke, na huo ndo ulimi hatari zaidi kwa viumbe ambao wana ubongo unaofanya kazi kwa 100%, yani wanadamu. Ulimi wenye hatari zaidi ni wa mwanamke. Kaa chini uketi unisikilize vyema ujue ni kitu gani ambacho nataka kumaanisha katika sentensi hii. Ni baada ya kuwa Feisal Salum akiwa ametimiza miezi mitatu na wiki kadhaa kukosekana katika uwanja. Sasa yamemwibua mama yake mzazi, mama yake Feisal Salum Abdalla, na kuwa ametoa mazito na kusema, Mwenyezi Mungu, ninaomba umsimamie mwanangu, kwa maana hata hao TFF ni wazazi na wana watoto, na hakuna mtu ambaye anapenda mwanaye asifanye vyema au mwanaye akae akiwa hayupo katika mazingira ambayo hayampi furaha. Huyo ndo mama Feisal Salum Abdalla aka Feitoto alipokuwa akiojiwa leo huko visiwani Zanzibar na kumuomba Mungu aingilie kati swala la Feisal, na amesema kuwa Feisal Salum Abdalla sio chizi wala punguani. Ni kweli alikuwa akinyanyaswa, aliteswa sana alipokuwa Young Africans. Hivyo ametilia mkazo kuwa Mwenyezi Mungu atalipa sawa na kile ambacho wataendelea kutenda hawa TFF na Young Africans kama hawatompa haki Feisal Salum Abdalla. Tuendelee kufuatilia Izaga litaishia wapi. Ni mimi Uncle Perfect ndani ya Perfect Media TZ. Usiache kusubscribe. Asante.